Lakini sasa Mheshimiwa DC, bahati mbaya sana siku hizi utaalamu uliobakia ni wa mkuu, nimepokea, mkuu nitatekeleza. Hatukwenda shule kwa sababu hiyo. Kwa hiyo wakuu wa idara, msaidieni mkurugenzi. Sisi ni viongozi, tuwatie moyo watumishi, tuwasikilize. Yaani hakuna namna ambayo tutafanikiwa kama nguvu kazi imeumia umia huko moyoni, na wengine ndio tunasababisha. Mtumishi anakuja pale anauliza swali tu la msingi, mpe ufafanuzi, lakini atakutana na lugha za ajabu. Nidhamu. Afisa utumishi, wewe ndio wa kutengeneza nidhamu ya halmashauri, si mtu mwingine, kwa sababu kanuni za utumishi wa umma zimeeleza kila kitu. Mtumishi anatakiwa abehave vipi, imeeleza, haikuacha kitu. Wa kusimamia maafisa utumishi. Sasa wewe afisa utumishi unamuona mtumishi saa 6 ya mchana yuko zake baa, sijui kama huko kuna baa zipo eh? Zipo
Piga vyombo, wanapiga vyombo.
eh? Mtumishi na wewe afisa utumishi wala huchukui hatua. Inawezekana unaenda kuungana naye. Yaani wewe mtumishi, kinachokufanya saa 6 mchana ukaitafute pombe ni nini? Unalipwa mshahara wa serikali, una nyumba ya serikali, una posho za serikali, kila kitu cha serikali. Kama una changamoto, kwa sababu sisi ni binadamu, badala ya kujitengenezea mazingira uonekane mtu wa ajabu, tafuta viongozi waeleze na changamoto 1 2 3, utapata ushauri. Lakini sio kwenda kujiingiza kwenye vitu ambavyo vinaharibu taswira ya utumishi wa umma. Kwa hiyo niwaombe sana, tujitahidi kulinda nidhamu. Hatuwezi kuwatumikia wananchi wa Mafia kama nidhamu yetu haiko sawa sawa, uadilifu haupo. Mheshimiwa DC, mnaweza mkamwona mtu mkali, lakini huyu ni rahisi kumdefine kwa sababu hajifichi. Akikasirika unajua huyu amekasirika, unaweza ukatafuta minzi za kumkwepa. Ila watu ambao mara zote wanaonekana wanacheka ni watu hatari sana, si ndio? Sasa msinifanye rasi nikaonekana mtu wa hatari. Yaani mimi kazi yangu nyinyi ni kuwapa nguvu, kuwasikiliza, wapi mmekwama, mna changamoto gani, ila sio kuja kufundishana mambo ya kubehave kwenye utumishi wa umma, kwa sababu kila mtu unapoajiliwa unapewa misingi ya utumishi wa umma. Hujakatazwa kunywa, kunywa kwa kiasi. Hujakatazwa kukopa, kopa kwa kiasi. Sasa wewe unaenda mtumishi wa umma una madeni na kadi unaenda kukabidhi, hiyo sio sawa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho Mungu amepanga nitakuwepo Pwani, tafadhali, kwa sababu mambo ya hovyo pia huwa sivumilii. Tujitafakari, tujisahihishe, tufanye kazi, tumuheshimishe Mheshimiwa Rais. Miradi inakuja, najua mkurugenzi Daso ameeleza jiografia yetu na changamoto zake, lakini kwenye changamoto ndo mahala pa kutoka. Dar es Salaam huko kila mtu anajua. Kwa hiyo hata uwe mzuri kiasi gani huwezi kuonekana, lakini huku kwenye changamoto ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo tumieni hiyo fursa, msibaki kulialia. Na sisi viongozi wenu tupo kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha mnawatendea haki wana Mafia.